Ici, nous sommes dans les camps des déplacés en territoire de Nyiragongo, notamment à Munigi. La plupart des déplacés qui sont ici sont des musulmans. Mais en cette période des Ramadans, les musulmans disent qu'ils vont prier, ils vont continuer à prier malgré les moments difficiles qu'ils sont en train de vivre dans ces camps déplacés. Alors, nous avons rencontré certains musulmans, ils ont donné leur point de vue vu la situation sécuritaire. C'est vrai qu'ils vivent ici dans des conditions difficiles. Lorsqu'il pleut, c'est un peu compliqué pour eux de vivre. C'est très compliqué pour eux de vivre dans ces camps.
Mwezi huu wa 9 Ramadhani ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu amechagua kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu kutoa habari njema kwa wanadamu. Ndio katika mwezi huu Qur'ani imeteremkia Mtume Muhammad. Kwa hiyo mwezi huu Waislamu wanalazimishwa wote walio na afya njema kuswaumu, kujinyima chakula, maji, raha ya mwili wao na kujipeleka mbali sana na dhambi katika njia ya kujileta karibu sana na Mola wao, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwasamehe dhambi zao, kuwabariki na kuwaneemesha kwa neema nyingi.
Wakati tunasali inarombaga kusali na tuko tunasukumana sukumana, wengine wanasalia nje, wakati ya mvula wanaenda igama kwenye mabashe. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu ikiwa atatujalia kujipatikana wenye kutujengea, wakiongeza kidogo katika hii jengo itakuwa ni muhimu zaidi na itafurahisha kwa kila Muislamu atakayesalia na mwenye atakayetufikia na ni mgeni.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani tunajiandaa bien, sie wenyewe tujiweze, tunajiweza tu kumanyumba, tunaomba ara na tunusuru tunapata, mnatutumia msaada, sie tupate msaada, mtusaidie sie Waislamu, sie wazee hatuna gisi ya kuya kulia hapa kumoske, yafaa tukulie kwetu, tupate kidogo tukulie kwetu.
Maisha yetu Mwenyezi Mungu anaendelea kutusaidia, tunaesee kusali na msikiti yetu ni ya kidogo sana, sababu wakimbizi Waislamu hapa ni wengi. Donc na kusali kuna tatizo, sababu Waislamu ni wengi hapa, msikiti ni ya kidogo.
Kinachohitajika ni nini?
Kinachohitajika ni kama vile mumewaza kutusaidia nyinyi kikundi, hii kikundi imewaza kutusaidia hivi na iendelee kuwazia kutusaidia hata kitu ingine inshallah.
Comme vous pouvez voir ici, il y a une maman qui vit ici avec ses enfants et toute sa famille. Il va nous permettre d'entrer un peu. Jambo maman, tutaingia kidogo.
Jambo sana.
Voilà, suivez-moi. Jambo. Nous avons remarqué qu'il y a une qui vit dans cette case, elle est vraiment malade. Alors nous allons parler à sa maman, la personne qui la garde. Jambo maman.
Jambo sana.
Ndio tunafika humu mwako, tunakuta mgonjwa, mnaishi humu namna gani?
Ni kwa shida tu tunaishi, ni Waislamu wenyewe wanatusaidiaka kukosa chakula kuna mabashe galisha nini, Waislamu wanatusaidiaka na mabashe galisha nago kuzeeka. Kama mvula inanyesha ni tunarobanaka. Tunalamuka asubuhi na tuko tunaanika anika machakula, ni Waislamu tu wenyewe wanatusaidiaka kila mtu kopo. Niko Mkristo.
Sasa mnaishije na Waislamu hapa?
Lakini hapa leo
Demande alele
Sasa mnaishije na Waislamu hapa?
hapa wanatuleteaka chakula, tunakamata kopo ya mchele au ya sukari au ya maharaki. Tunaishi vile, tunaenda kuwa na kuenda mumapori kutafuta ko dukuni, kama tunapata 2000 3000 tunalali, tunaishi na vile tunahemea ile. Njoo tunaishi hivi mwa kambi kabisa, tuko tunateseka, hakuna chakula, hakuna mai, mavazi hakuna kabisa.
Wakati mvula inanyesha mnafanya nini?
Mvula ikinyesha mubusiku ni kurobana, tunalamukiana, tuko tunaanika tumango twenye tuko tunarobania mo mwa ile mabashe.
Sasa unaomba viongozi wa nchi wafanyeje?
Badusaidie, batutumie mabashe na chakula. Sana sana chakula, njala sana na ile mabashe.
Sasa humu ndani mnaishi watu ngapi?
Humu tunaishi na tuko na watu 7, na hii ni yangu tu, na hii kama hizi tatu ni zangu 7.
Eh ben voilà, vous venez de s'acquérir de la situation que vivent les déplacés dans ces camps en territoire de Nyiragongo. Ils vivent dans des conditions vraiment très difficiles. Et puis on constate qu'ils ne vivent pas seulement ici le déplacé musulman. Il y a mariage entre le chrétien et aussi les musulmans. Voilà pourquoi vous allez trouver des personnes comme cette maman qui est chrétienne, mais elle est là, elle vit avec les déplacés musulmans. Depuis Munigi, je suis Aline Kataliko, MTV.